Cha feri cha Likoni Mombasa likiwa na mama na mwanawe limeweza kuopolewa. Jitihada hizo zimekuwa zikiendelea kwa siku 13 sasa kujaribu kuiopoa miili ya Mariam Kagenda na mwanawe Amanda Mutheu. Gari hilo lilizama tarehe 29 Septemba mwaka huu.
Baada ya siku 13 za wapiga mbizi wa jeshi la wanamajini la Kenya pamoja na wapiga mbizi wa kibinafsi kufanya kila juhudi kuopoa miili ya mwanawe Mariam Kigenda na Amanda Mutheu kwenye kivuko cha Likoni, hatimaye wamefua dafu. Dakika chache baada ya saa 10 jioni, wapiga mbizi hao walifaulu kuliopoa gari hilo lenye nambari ya KCB 289C lililozama Septemba tarehe 29 katika kivuko cha Likoni. Wanamaji wa Kenya wamekuwa katika shinikizo kumaliza shughuli hiyo ya uopoaji kabla ya tarehe 20 mwezi Oktoba, ambayo ni sikukuu ya Mashujaa ambayo itafanyika Mombasa. Wakazi walikuwa wametishia kuisusia sherehe hiyo ambayo Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuhudhuriwa iwapo miili hiyo isingekuwa imetolewa baharini. Familia ya waathiriwa ililalamika kujikokota kwa operesheni ya uopoaji miili ya waathiriwa, jambo ambalo lilifanya familia hiyo kuomba msaada wa wapiga mbizi wa Afrika Kusini kufanikisha shughuli hiyo. Tarehe 9 mwezi huu ndipo gari hilo lilisemekana kuonekana, ila tu haikubainika ikiwa miili itapatikana. Gari hilo lilizama baada ya kuteleza kutoka kwenye feri ya MV Harambee katika kivuko cha Likoni. Wataalamu walibaini kuwa gari hilo lilizama kina cha mita 60, hivyo basi kufanya kuwa vigumu kuliokoa. Miili ya Mariam Kigenda na Amanda Mutheu imebebwa na maafisa wa polisi kufanyiwa ukaguzi na uchunguzi. Familia ya wawili hao tayari imeanza mipango ya kuwapumzisha. Irene Mwangi, KUTV, Nairobi.